Serikali ya mkoa huo imetangaza operesheni ya kuwasaka majambazi, watu wanaosafirisha mafuta ya petroli kwa kutumia madumu, wanaouza dawa za kulevya, magendo sambamba na pombe ya gongo. Taarifa kutoka Tanga inasomwa na Tamimu Adamu.
Kauli ya mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela imekuja mara baada ya watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi kuvamia chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa Lushoto kisha kuua mlinzi kwa risasi. Watu hao pia wamechoma mabweni mawili ya wanafunzi kwa petroli, lakini wanafunzi wamenusurika baada ya kutoka kwa kutumia moja dirisha dogo la choo lililopo ndani ya mabweni hayo. Shigela ametoa kauli hiyo wakati akifunga mafunzo ya vijana kwa mujibu wa sheria ya kikosi ya 838 KJ Maramba wilayani Mkinga mkoani humo.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaendesha operation za madawa ya kulevya, kama operation zingine za magendo, kama operation zingine za gongo. Yoyote tutakayemkuta anauza mafuta, amebeba mafuta kwenye dumu, muhusika wa kuchoma makazi na nyumba za watu.
Felix Rioba ni mhitimu wa mafunzo hayo na Tobias Ngaili ni mkuu wa kikosi cha 838 KJ Maramba, nao wanatoa mtazamo wao.
Kujifunza ujanja wa porini, mbinu za kivita, sheria za kijeshi, usalama na utambuzi, huduma ya kwanza, elimu rika, usalama.
Chombo hiki huwaelimisha na kuwajenga vijana wa Tanzania kuwa wazalendo, waadilifu, wakakamavu, undugu wenye nidhamu na kuwafanya wawe raia wema wanaopenda kulitumikia taifa lao.
Nawatarajia kuunga mkono juhudi za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kupiga vita rushwa, ufisadi, uzembe, kufanya kazi kwa mapuuza.
Baadhi ya mambo waliojifunza vijana hao ni pamoja na ujanja wa porini, uzalendo, mbinu za kivita na sheria za kijeshi.
Chama cha Wananchi CUF kimesema kitaendelea kuwa